Zoa is the way to go.
Mimi nilipataga mchumba ambao ni fiance wa kizungu.
Mhm.
Alipenda jinsi nilivyo, na alipenda, yani akanitolea na akanivisha kwanza na pete.
Mm. Mm. Okay.
Ilikuwa kurudi chochoani tu.
Mm. Mm.
Sasa mimi kuna rafiki yangu akanishauri, akaniambia unaolewa na mzungu, kwa nini usijiongeze uwe mweupe zaidi?
Mm. Mm.
Ndo nikaingia Kariakoo kufukua sasa hizo lotion hizo. Nikaenda nikanunua kwanza lotion ya kwanza, nikapaka, nikasema sio kama yule mzungu.
Mm. Mm.
Ndo nikaenda sasa kwenye mikorogo ya Wakongo. Maana nilikuwa nasema kipindi hicho mikorogo ya Wakongo.
Eh.
Nikaenda pale nikatengenezwa lotion ya 50,000. Basi nikawa sasa natumia hiyo lotion.
Mm.
Ndugu mtangazaji, nilikuwa mweupe. Ina maana ile pee sasa.
Mm. Mm.
Sasa ile pee ikaondoka, ikaja ile nyekundu red. Sasa ile red ilivyokuja, mzungu ndo kakaribia kuja.
Mm.
Kweli niliganda bafuni kama nusu saa. Nikaja nikaitwa, toka huko. Ni kabisa nilivyotoka nikafanya ule ushungi, nikafanya kile kitambaa nikakishusha hapa.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni saa 3 ya usiku. Mzungu akaangalia. Sasa kile kitambaa kabidi sasa akitoe. Mama. Sasa yani alipokitoa kile kitambaa ni kabisa ni nani?
Ukainama chini.
Kwa kweli mimi ndoto zangu za kuolewa na mzungu ziliishia hapo.
Da.
Mzungu alipenda ile nacho langu, ndio kuwa mimi nilijaribu nikakosa bahati hiyo.
Mm.
Zoa is the way to go.